Hapa tunapozungumza hatuzungumzi tena uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu umeshapita, matokeo yamepatikana, wenye viti tunao, wenye viti wameapishwa. Nyinyi ni wenye viti halali wa serikali za mitaa katika mitaa yetu 68 ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kiutaratibu mnatakiwa mlipwe posho za kila mwezi. Serikali yetu ya halmashauri ya Kigoma Ujiji inahakikisha inalifanya hilo, na ndio maana mwezi Disemba tuliweza kuwalipa posho yenu, na huu mwezi Januari leo tunawalipa tena. Niwaombe, hayo maneno yanayosemwa semwa ni maneno ya vijiweni tu. Mtalipwa posho zenu mpaka mtakapomaliza kipindi chenu cha miaka 5. Na niwashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya ndani ya kipindi cha mwezi mmoja au miezi miwili, mmeweza kuhakikisha kwamba mapato ya manispaa yetu yanapanda. Kama hivyo ndivyo, tuna sababu gani ya kutokuwalipa? Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwaombe muendelee kufanya kazi yenu, kutimiza majukumu yenu. Niwahakikishie usalama wenu, hakuna atakayewatisha. Mimi nipo mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya, nitahakikisha usalama wenu upo. Wako waliotishia leo, sijui wanakuja kufanya nini, hamtalipwa, hapa mmeona mnalipwa kwa amani, kwa utulivu. Hii ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba jukumu lenu la msingi kusudi haya yote yafanyike, hakikisheni amani na utulivu katika mitaa yenu unakuwepo. Hakikisheni kwamba watu wanafanya shughuli za maendeleo. Hakikisheni kwamba watu wanamuunga mkono kwa vitendo Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba nchi hii inasonga mbele.
Kwa majina naitwa Dr. Sebastian Siwale, ni mganga mkuu wa manispaa, lakini kwa sasa ni kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Swala la wenyeviti wa serikali za mitaa, hawa wenyeviti wa mitaa yetu, kama mnavyojua tuna mitaa 68 na kuna wenyeviti wetu 68 ambao waliweza kuchaguliwa katika uchaguzi uliofanyika mwezi Novemba. Swala la hawa wenyeviti ni kwamba tumejiwekea utaratibu kwamba ni lazima wawe wanalipwa kila mwezi, na posho yao kwa ujumla kwa mwezi inachukua kama 1,260,000, na kila mwezi lazima fedha hii itoke, kwa sababu ni fedha ambayo inatoka kwenye mapato ya ndani. Hatuna budi kuwalipa, huwa tunawalipa mapema. Na ni kwamba kwa sababu mwezi wao wa kwanza kuanza kazi ilikuwa ni mwezi Desemba, tulishawalipa kabla ya Christmas, tuliwalipa tarehe 23 mwezi wa 12, lakini pia na mwezi huu Januari tarehe kama ile tuliowalipa mwezi uliopita tarehe 23 tumeweza kuwalipa leo asubuhi. Na tumefanya hivyo, tunawaishia mapato nani posho zao ili waweze kutusaidia na kuwapa hamasa ili kuhamasisha kwenye makusanyo kama ilivyo serikali, kama serikali inavyohitaji. Ukimlipa mtu mapema naye anapata moyo wa kufanya kazi wa kuweza kutusaidia. Na kweli, na utaratibu huu wa kuwalipa ni kwamba ni mwenyekiti wa mtaa yoyote ambaye ameweza kupita kwenye ule uchaguzi uliofanyika mwezi Novemba, haijalishi, hii haina chama. Tumeanza kulipa tangu Desemba suni walivyoingia. Mwezi Desemba ndio ulikuwa mwezi wao wa kwanza kufanya kazi, tuliwalipa. Na hata hii sintofahamu ambayo unaisikia kwamba baraza labda lilitoa amri kwamba tusiwalipe, hii si kweli, kwa sababu hazikuwa tamko rasmi. Alikuwa tamko rasmi kwenye baraza na hatukulisikia, tumeliona kwenye mitandao. Kwa hiyo kuja kwenu nyinyi au kushuhudia kwenu nyinyi si kwamba ni kwa sababu wale waliongea, na si kwa sababu ya hilo, si kwa sababu ya hilo tamko ambalo mmeliona kwenye magazeti. Ile ni watu tu wameongea, lakini kwetu sisi hiyo ofisi halina hiyo. Kwa sababu ni haki ya mwenyekiti wa mtaa kulipwa, na hakuna aliyokataza. Na kama nilivyosema awali, halina chama.
Hata angekuwa ni chama pinzani, madamu ni mwenyekiti wa mtaa, analipwa kama haki yake inavyohitaji. Kama nilivyotangulia kusema awali, hakuna anayedai. Kama nilivyosema, mpaka sasa hivi ofisi yangu haijapokea madai ya aina yoyote, kwa sababu kama ninavyosema, mwezi Novemba baada ya kupita tu wale, sisi tulilipa madeni tulikuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na hao ambao wapo wanaendelea na kazi mpaka miaka 5, na utaratibu wetu uko pale pale, watakuwa wanalipwa kila mwezi mpaka miaka 5.
Kwa majina matatu naitwa Suleiman Khalfan Darwebe, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kitanganyika, kata Buzebazeba, manispaa ya Kigoma Ujiji, hapa tulipo. Lakini naamini serikali imetenda ukweli ambao ilikuwa inategemea kutenda. Posho ni sehemu ya haki yetu kama mwenyeviti wa mitaa, sababu tumechaguliwa kiuhalali na tumepita kisheria. Kwa maana hiyo tunastahiki kupewa posho zetu kwa wakati, na hili ndio imefanya serikali hii kutupa posho kwa wakati, kitu ambacho tulikuwa tukitegemea, na mpaka tunamaliza mamlaka kipindi kilichopita tumebaki tukidai zaidi ya 800,000 manispaa ya Kigoma Ujiji. Lakini kwa muhula huu imeonekana serikali inajali na hatimaye imetupa posho zetu shilingi 40,000 za miezi miwili, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kabisa.
Kwa majina naitwa Patrick Alphonse Gervas Batashaka, mwenyekiti wa mtaa wa Lumumba, kata ya Mwanga Kusini, manispaa ya Kigoma Ujiji. Mwezi wa kwanza huu tena tumekuja kupokea posho yetu. Nafikiri zile habari zinazosemwa mitaani na zinazosemwa na upande wa pili kwa watu wanaoongoza manispaa ni za uongo. Wenye viti tuko kihalali kwa uchaguzi uliofanyika mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 24, na tunapokea posho baada ya kuwa tu tumeapishwa mwezi wa 12 tulipata posho yetu vizuri, na huu mwezi wa kwanza tumepata, na kazi inaenda kama ilivyopangwa na ilivyostahili kwa wenye viti mitaani na sehemu zote ambazo tunafanya kazi. Hivyo kulingana na mazingira ambayo tayari yapo kwa msimu au kwa muda ulioisha wa mwaka uliopita kwa wenye viti ambao tumekuja kufanya uchaguzi 2019 mwezi wa 11, bado kunaonekana kuna sehemu kubwa ya madai ya wenye viti. Leo wana zaidi ya laki na kadhaa wanadai. Hivyo tunaona kwamba halmashauri iliyokuwepo ilikuwa inawakwepa sana wenye viti, hawajui, hawawapi stahiki zao. Ila tunaona kwenye kipindi hiki ambacho Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu wa taifa Dr. John Pombe Magufuli tumepata stahiki zetu kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 na huu wa kwanza. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwanza halmashauri ya manispaa chini ya mkurugenzi, pili kwa Chama cha Mapinduzi kwamba wamejua na wameamini kwamba tunastahili kupata zile posho zetu za kila mwezi. Leo tunapokuambia tumetoka kuchukua posho ya mwezi wa kwanza.
Kwa majina anaitwa Rashid Hamis Kitemo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Simu, kata ya Mwanga Kusini. Leo tuko hapa katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji kuchukua posho zetu za mara ya pili. Maana za kwanza tulipata msimu ulioisha mwezi wa 12 tumelipwa, na hizi ambazo zinazagaa ni propaganda tu. Na sisi tungependa kuwaambia ndugu zetu kuwa siasa tuziweke kando, tufanyeni kazi. Kuna mambo mengi yanakwama katika manispaa yetu kwa sababu ya siasa. Tuache siasa, maendeleo mengine yaje. Sio utendaji katika mitaa, tuko vizuri. Maana tulikuwa tuna sakata la elimu, afya, na mimi ni mwenyekiti wa elimu na afya kata Mwanga Kusini. Tuko vizuri, wanafunzi waliofaulu wamekwenda shule, na afya ndio tuko tunafanya jitihada kwa kweli. Tunaona tunashukuru manispaa yetu imetuwekea vizimba vya umwagaji wa uchafu kila eneo, na sisi bahati nzuri kama mtaa niliopo tumewekewa lami mpya, kwa mazingira yako safi.